Malezi kwa watoto wetu. Kuanzia mwezi Machi mpaka mwezi August tulipoteza watoto 4 wenye umri kati ya miaka 5 na 10. Watoto wa kwanza ilikuwa mwezi Machi kati ya tarehe 7 na tarehe 14. Yaani watoto wote walikuwa wanafanyiwa hivyo vitendo kuoa kati ya tarehe 7 na tarehe 14 katika miezi yoyote. Huyu jamaa wa kwanza aliochukua watoto wawili Mbagala, akawadanganya twende nikakununulie chipsi kuku na nguo za sikukuu. Watoto aliotoka Kijichi akaja nao mpaka Mbagala zake. Mtoto mmoja akachoka. Baada ya kuchoka akasema mimi siwezi kuendelea. Akasema basi wewe baki, mimi nenda na mwenzako kununulia chips. Wakapotea. Yule mtoto alivyokaa mpaka jioni, wamama akasema mbona amekaa tumuelewe mtoto wetu tumuulize. Sema mtu alituchukua mwenzangu kaenda huku, mimi sijui hata nyumbani narudi vipi. Akabebwa akarudishwa nyumbani. Siku ya pili jioni mtoto akaokotwa kwenye poli, ameuawa na amebakwa. Mwezi April watoto walikuwa wanacheza, ilikuwa ni Idi Mbagala. Mmoja akapoteana na watoto wenzake katika kucheza. Ni majira kama ya saa 8, saa 9, saa 9 inaelekea saa 10. Akatoka kijana mmoja mrefu mweusi amevaa kapelo. Sasa mimi ni mlinzi hapa, twende nikupeleke. Baada ya pale mtoto akukumbuka chochote, akakutwa njia Kongowe kwenye kichaka. Alikuwa na miaka 9 huyu. Alinusurika naye kufa, alikuwa kabakwa. Sasa huyu alitusaidia kidogo baada ya kupata fahamu nini kilimkuta. Na nadhani kati ya wote hao huyu kidogo alikuwa dada ana mwili mkubwa. Nadhani huyu alikuwa anawaziba pumzi huyu mhalifu. Sasa kwa watoto wadogo mwenye miaka 5 ukamziba pumzi lazima atakufa. Ikatokea tukio tena jingine mpaka akawa 4. Sasa tukaulizana tunafanyaje? Nikalazimika kuweka kambi kwa wazazi wote kuwaambia kwa hali jinsi ilivyo, huyu ni mhalifu yuko miongoni mwenu. Kwa sababu tukio linatokea katika radius ambayo ni ile ile, na anakowapitisha anapitisha mitaa ambayo huyu mhalifu anaijua vizuri. Baba mmoja hapa akakashika kabinti mkono kwa miaka 5 akizunguka naye, kuna mtu atauliza hapo? Atadhani huyu ni mjomba wake au uncle. Lakini hao watoto wote wamedanganyiwa chips na nguo za sikukuu. Jamani, naombeni tuwaambie watoto, chips sio kitu kipya. Chips ni viazi vilivyokatwakatwa kidogo kidogo na kuwekwa kwenye mafuta na kutolewa. Basi wafanyeni watoto wenu. Chukua kiazi, kata kata, kata kata, kiweke kwenye mafuta, alafu mwambie mwanao Jumamosi leo kula hiyo chipsi. Huyo kuku si shilingi 5,000. Mchukue kuku naye mliweke kwenye mafuta, mweke, huyo ndio chipsi kuku. Nikwambia watoto wetu tukiwalea katika hawataingia tamaa. Na ile jamii mnaiona kule, nyinyi wenyewe si mnajua. Tukitoka hapa si tunajua na wenyewe huko. Ni mtoto anamlea siku akiweza tu kutembea, mama na baba wanamwacha mtoto anachakua chakua kama kuku wa kienyeji. Anamfungulia asubuhi, anamfungulia. Katika mazingira kama haya, mtoto lazima ataingia na tamaa ya nguo ya sikukuu. Sasa jamani, ni ya kwetu sisi walezi, tuko wazazi hapa, hebu tujitahidi. Imetokea upande wa Mbagala, lakini hamjui ule uhalifu kesho unaweza kuhamia Ukonga, ukahamia sehemu nyingine. Ile ni vitu ambavyo vinasikitisha sana. Watoto bright, wana akili nzuri, darasani walikuwa wanafanya vizuri, lihuni tu moja linawakatisha maisha. Hata tukaweka askari 100 mtu anambaye hatuwezi kumkamata. Jinsi ya kudhibiti ni jamii, sisi wenyewe tutoe mafunzo kwa familia na watoto tuwaelekeze. Ile Tanzania ya zamani ya anko anko haipo. Ile ya kusema mimi namjua mimi babako mdogo, hakuna. Dunia leo imebadilika.
Tuwafundishe watoto wetu wasikubali kuitwa na mtu wasiyemfahamu, wasichangamkiwe na mtu ambaye hawamfahamu. Ile dunia ya zamani ambayo tulizoea ina upendo, tunalea watoto, tunakaa pamoja, imetikisika kidogo. Mimi nirudie kushukuru, asanteni kwa kuandaa shughuli nzuri kama hii. Na mimi namshukuru aliyenituma kwa sababu na mimi nimepata fursa ya kuongea na wanaume wenzangu, na ndio kwa maana alivyonituma sikuikataa, kwa sababu nilikuwa najua natimiza wajibu wangu kama Mkatoliki. Na mimi niwaombe tuendelee kushirikiana, panapo majaliwa mwakani, Mungu akinijalia nikawepo hapa, tuwe pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asanteni sana.